Huko na Masumbuko anacheza Masame, anasogea pale sasa, mlinzi wa kati huyo Shiche Masa akwenda kucheza Masame yale Shiche Masa tandika moja sasa kule tuone Robert Wizuia Misa
Ambalo lilitokana na mpira wa kutengwa, alichukua pale mlinzi wa kati Shiche Masa akaweka mpira ambao ukamkuta kwenye nafasi nzuri kabisa. Mwite Baba akatuliza kwenye goti na kisha akapesi kwenye nyavu. Goli la kwanza ambalo limeenda kuwaweka mbele Miamba wa Kano ni 1-0 mpaka dakika hii. Tunaendelea na mchezo bado uko live, mechi ya kwanza katika mashindano ya Christmas Cup 2024.
Ya hapo ndipo nilipokwambia pale ya kwamba kwa upande wa Kano watakuwa ni wachezaji ambao goli lao wanalitafuta mapema na umeona na imetokea. Kwa hiyo mpaka hapo napokwambia kwa sasa tutashuhudia magoli zaidi ya mawili kwa sasa kulingana na jinsi Kano inapocheza mpira wa kushambulia pale mbele wakiongozwa na Baba Asha kwa pale mbele.
Amesogea pale sasa Fabian
Teta moja baada ya nyingine. Tukianza na goli la pili lilipatikana kwa mpira ambao ulipitishwa pasi ya penetration pasi kutoka kwa Choma Choma ikamkuta vizuri kabisa kwenye nafasi Zonzi Kipala akaficha White akamdanganya mlinzi Mike na baadaye akacheza miguu yake na mwamuzi kuamua ni tuta, ikawekwa penalti na mchezaji ambaye alienda kupresi mpira ule kwenye wavu ni yule pale mlinzi wa kati mwite Fabian, hivyo kuwafanya Miamba wa Kano kuwa mbele ya kuongozwa bao 2-0 mpaka hivi sasa wanaenda half time, Kano wakiwa wanaongoza bao 2-0 nyuma ya Maembe. Tukutane baadaye kidogo kupata tathmini ya uchambuzi wa dakika 45 za kipindi cha kwanza.
Yeah, tunakwenda kupata uchambuzi kwa dakika 45 za kipindi cha kwanza. Tupate uchambuzi na then tutarudi tena ili kwenda kuendelea na matangazo haya ili kupata dakika 45 za kipindi cha pili hapo baadaye. Lakini nikutangazie kwamba hapa tunapatikana kwenye media zetu. Andika kwenye kurasa zako za Facebook, andika Misalaba Media, Instagram andika Misalaba Media, lakini pia TikTok andika Misalaba Media, then utatupata live kutoka uwanja wa shule ya msingi Mangubi hapa mjini Salawe, Shinyanga. Kwa ligi yetu tunapenda kukukumbusha mtazamaji ya kwamba ligi yetu imedhaminiwa na kijana wa hapa hapa, mzaliwa hapa hapa, Rameki mwana wa Chilo. Hii ligi lengo ni kupata wachezaji bora wa kutengeneza timu ambayo itashiriki mashindano ya wilaya, hatimaye mashindano ya mkoa, na hapo baadaye tuweze kupata nafasi ya kushiriki mashindano ya ligi kuu Tanzania bara. Kwa hiyo ligi yetu kwa leo ndio imefunguliwa tarehe 28 mwezi wa 11 mwaka 2024 tukiwa chini ya uongozi wa mkuu wa kituo cha Salawe pamoja na mwenyekiti wetu wa kijiji cha Songa Mbele Bwana Lazaro pamoja na wadhamini wetu kutoka pale Solwa kwake ni Achekona kama mdhamini wa matangazo haya kutoka hapa uwanja wa shule ya msingi Mangubi. Asante sana, tukutane hapo baadaye.